Mashindano yalifanyika mwezi wa 9 kama tulivyosema awali, kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 5 mwezi wa 10, kwa muda wa kwa jumla siku kama 10 hazipungui. Tulianza mazoezi siku 3 kabla, na mazoezi yetu tulikuwa tunafanya viwanja vifuatavyo. Tulifanya mazoezi viwanja vya magereza na viwanja vya Kiwalani. Nitoe fursa hii kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, DMDP wametujengea viwanja vya kisasa viko Kiwalani. Inawezekana Mheshimiwa diwani amefahamu. Tuna viwanja pale vya netball, basket, wavu. Tuna majengo mawili ya vyumba vya kubadilishia nguo na vya kuogea. Vile viwanja vina michezo ya watoto na pia vina fremu za biashara 6. Vipo sehemu mbili. Vipo Kigilagila na nimepata sehemu moja ya pili. Ndugu mgeni rasmi, tulifanya mazoezi kwa muda wa miezi 3. Tulikuwa na wanamichezo wasiopungua karibu ni 150. Tulikuwa na walimu na michezo tulikuwa tunafanyia mazoezi ni kama ifuatavyo. Tulikuwa na mpira wa miguu, netball, wavu, handball, basket, riadha, kamba, kwaya, ngoma, karata, dasi, pool table na bao. Nafikiri nimetaja yote, hakuna mengine nimesahau, mnikumbushe. Hapa ni michezo 13, nafikiri kama ipo. Tulifanya mazoezi kwa muda usio miezi 3. Tuliwatangazia watumishi wote wa Dar es Salaam. Mashindano haya yanashirikisha watumishi wote wenye ajira ya kudumu. Ajira ambayo sio ya kudumu hawaruhusiwi kushiriki mashindano haya. Na tunafanya usajili. Usajili wetu lazima na kitambulisho cha mfanyakazi, uwe na cheki namba, uwe na bima ya afya. Lakini utaratibu wa idara yangu, wa kitengo changu mimi, sisi, na ndio maana umeona tuna mafanikio makubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sisi hatuchukuani wachezaji kwenye kombo au nichukue unipeleke nikachukue posho, hatuna hiyo biashara. Tunafanya mazoezi, tunakabidhi walimu timu. Mwisho wa siku tunawaambia walimu tunataka mpira miguu 16, netiboli 10, kamba 6 6, tunapata majibu. Lakini pia nichukue fursa hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze wachezaji wa jiji la Dar es Salaam. Tulifanya mazoezi tulikuwa wengi sana, zaidi ya 100 na. Lakini mkurugenzi alitupitishia kwenda Mwanza wachezaji 40 tu. Lakini sisi tulisafiri wachezaji 67. Kwanza tuwapigie makofi kwa hilo. Kwa hiyo tulisafiri 67. Tuliweka posho ya kila mchezaji kwa siku 15 shilingi 100,000. Anapata shilingi 1,500,000. Kwa shilingi ngapi? 100,000. Ambao pia sio halali yao ya kupata posho hizo. Hao ni watumishi kama kawaida, wana TGS zao, wanatakiwa walipwe posho kulingana na TGS zao. Kama TSD apewe 170,000 kwa siku. Kwa hiyo siku 15 mara 170,000. Lakini kwa sababu hali ilikuwa sio nzuri ya kifedha, tuliridhia watumishi wa hao ambao wengi wao ni walimu, asilimia 95 ni walimu. Walimu wana mazingira wanaoishi, wanajua wao wenyewe na ni wavumilivu kwa kila kitu. Walimu hao walikubaliana wao kwa wao, sio sisi, wao kwa wao. Wakasema tunasema zote watu wengi tunakwenda 40. Wakasema tukawachuja, tukabaki 67. Wakasema wenzetu hatuwawezi kuwaacha. Tulichokifanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa nani mgeni rasmi, tulilipwa milioni 99 posho za kwenda Mwanza. Hizo milioni 99 ilikuwa ni usafiri, dharura na vitu vingine vyote na posho zao. Kama kutangulia watu, tulikuwa na viongozi kama wasiopungua 7. Tulichokifanya sisi, tuliamua tugawane zile fedha zote kulingana na watu waliokuwepo. Wachezaji hao walitoka kwenye shilingi 1,500,000 wakalipwa shilingi 1,140,000 kila mmoja. Na tukaishi siku 15 Mwanza. Tupo gesti na tunakula, tunalala, tuna furaha. Mahali tulikuwa tuna manunguniko tusingeshinda vikombe. Tulikuwa tunafanyaje? Tuna furaha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tulishiriki michezo yote 13 Mwanza. Sisi hatukuchagua, halmashauri zilikuwa 100. Kuna watu wamekuja na watu mchezo mmoja netball na football, watu 16, watu 26. Sisi tulishiriki michezo yote na sikuwashawishi, tulikubaliana. Tulifanyaje? Tulikubaliana kwa manufaa ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa niseme vikombe tulivyoshinda kwenye michezo yote 13. Tulipata vikombe 10 kama unavyoona mbele yako. Vikombe 9 ni vya viwanjani, kikombe kimoja ni cha ushindi wa jumla kikubwa cha katikati. Na naomba kwa heshima na taazima, nitakapotoa kikombe, kapteni wa timu husika aje amkabidhi mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Diwani wa Kivule, mwenyekiti wa kamati ya mipango miji, lakini kwa hapa anamkaimu meya wa jiji la Dar es Salaam. Kikombe cha kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni cha ushindi wa tatu wa dasi. Hii ilikuwa ni wanaume, wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tusimame. Kwa heshima lazima na kuomba tusimame tupokee vikombe kwa niaba ya mkurugenzi na meya wa jiji. Kwa kikombe cha ushindi wa tatu dasi wanawake. Kapteni kaza na tena mshindi mwenyewe yupo. Sio uso kapteni, mshindi mwenyewe yupo. Mwalimu kutoka gerezani shule ya msingi, tunakuomba ufike. Karibu, wewe ni mshindi mwenyewe. Karata sio timu, karata ni mtu mmoja anapambana mwenyewe. Pigeni makofi. Kikombe kinachofuata ni mshindi wa tatu tena riadha wanawake. Piga makofi kwa wanawake. Mshindi wa tatu riadha wanawake. Kapteni, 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 kapteni. Kapteni, kapteni. Kapteni mwenyewe, mkimbiaji mwenyewe, mwalimu mwenyewe. Piga makofi kwake. Mshindi wa pili mpira wa kikapu wanawake. Piga makofi kwa wanawake. Kwa. Sasa tumishi wanawake, umesikia mambo? Wanawake, wanawake. Mshindi wa tatu kikapu. Kapteni. Kapteni kikapu wanawake. Piga makofi kwa wanawake.
Mpira wa
Kapteni wanawake, wapo.
Mpira wa wavu.
Kapteni wanawake. Hey. Rasmi, kikombe cha mshindi wa pili kuvuta kamba wanawake. Kikombe cha mshindi wa kuvuta kamba wanawake. Kapteni. Ngoma walituonea wakashinda Kinondoni kwa Zao. Lakini tumejipanga mwakani hawachukui. Kikombe cha ngoma cha tumepata ushindi wa pili. Tucheza ngoma gani vile? Kilongo, kilongo, kilongo. Kilongo, kilongo. Tulipata ushindi wa pili, mheshimiwa mgeni rasmi. Sema hiyo.
Kikombe cha ngoma hicho.
Karibia kwa Kennedy Zombo.
Mshindi wa kwanza pool table.
Kennedy Zombo.
Mshindi wa kwanza pool table.
Shida kwanza. Shikeni mama, shikeni juu, shikeni juu. Huyu ni mwalimu wa shule ya msingi Msalalauni. Huyu mazoezi yake baa. Na tunamruhusu. Wajua mgeni rasmi inafika sehemu kwa sababu tunaleta vikombe, tunamlia bia, konyagi, kunywa ufanye mazoezi. Inafika sehemu tunakubali na matokeo. Naambia wewe sisi tuko magereza, wewe nenda baa kacheze pool table. Na tumeshinda. DJ watoe, DJ watoe, DJ watoe.
Uwanja tuweshiku. Jo, jo, jo tucheze. Mama jo tulu. Uni jo tucheze. Mama jo tuluke mama. We so mwana, so mwana. Huyo nini so mwana, so mwana, so mwana. So mwana, so mwana.
Ile muda. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna kikombe tukipata kwa shida mno. Hichi kikombe mheshimiwa anafahamu mheshimiwa nani? Keti. Kikombe cha figisu cha netball peke yake kwa mashindano. Wanawake unawajua kwa figisu. Wanawake kwa kuongea unawajua figisu. Tumeingia nusu fainali Temeke. Temeke kata rufaa, wakasema tucheze mechi za ngapi, tukakataa. Tukawafunga siku ya pili. Tukaingia fainali tukashinda. Netball walete, netball walete. Lete netball. Sogeni, sogeni, muda, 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 sogeni. Sogeni muda, sogeni. Heshima ya pekee, kwa heshima pekee. Naomba niwatambulishe kwako Wasinjavike ni kocha wa netball wa timu ya jiji. Sogea mbele. Sogea mbele. Huyo ni kocha. Lakini pia nimtambulishe dada yangu mbondei mwenzangu. Mimi baba mbondei, baba mgondo. Dada yangu Agnela. Huyu ni mwalimu wa raga, lakini mheshimiwa mgeni rasmi, mwangalie umri wake. Anacheza netball, huyu ni mstaafu wa netball. Lakini mwaka huu mambo yalikuwa magumu.
Huyu mama alifika sasa mpaka alizimia uwanjani kwa sababu ya neti. Lazima tumpe heshima yake, tumpe utambulisho wa pekee yake. Umri wake ni wa kupumzika, kutoa ushauri, lakini tunapozidiwa anavaa jezi. Hongera sana dada yangu. Lakini hii timu unayoiona hapa ndio timu ya netball, na wapongeza sana netball katika michezo yote hii mechi ina figisu zimepitiliza. Kikombe hiki cha figisu. DJ Matoro.
Kasongo ye